Sasa haitokuwa ni busara sisi tumefika mpaka hapa kisha tu watu ndio wakatoka misikitini, kwa sababu huu ndio wakati wa watu kuletwa misikitini. Ikiwa umejizuia kutoka masaa mawili matatu yaliyopita, dakika 35 au 1 hour mpaka isha ukatoka, umekuwa wewe umetoka katika wakati wa fadhila. Mwenyezi Mungu atuambie, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ni wakati gani huu? Ni wakati wa baina al-isha wal maghrib, ambao kwamba ndio uliokusudiwa katika tatajafa junubuhum. Na hapa leo tumepata shekhe wetu mashallah, kuuliza swali ukapata darasa kamili katika jawabu. Kwa sababu gani? Walipata full package kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sio tu wapata sehemu fulani ikawa umetatizika. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, idha marartum bi riyadil jannati farta'u. Maana farta'u sio tu fajlisu au fasalu. Kufanya irtiya ni kula mtu ni maanake ni kunwa na kula na kutasharab yale masaili ya kiilmu. Masahaba wakauliza, wama riyadhul janna? Qala hilaqu dhikri, ni majalis ya dhikri. Na wazona tuambia dhikri kwa maana ya dhikri kumtaja Mwenyezi Mungu, na hapa sisi tunamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile ni kwa maana ya alilm.
Ilmu.
Fasalu ahla dhikri, waulizeni ahla dhikri, waulizeni ay ahla alilmi in kuntum la ta'lamun. Na hii imeshikanishwa ahla alilmi bidhikri kwa sababu wale wenye ilmu wakamtaja sana Mungu, Mwenyezi Mungu hufungulia. Ndio maana ikaja fasalu ahla dhikri liyajtamia alilm ma'a dhikri. Kwa hiyo tuko na Saidi, tupatilizeni hizi fursa insha Allah. Tukitoka hapa tuwe hatutomshiba, lakini angalau tume take advantage kwa time tulionazo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali lilikuwa ni kuhusu yule mtu ambaye kwamba amefunga siku 20 na kufunga kisha akafa na Ramadhani, lakini akawa la yurja buruuhu. Limalize pesa.
Haya masala ya kula nimemaliza.
Isije kama imetangana kidogo. Ile
Kuna swala limeletwa?
bado
Lipo
Bismillah.
Muulizaji anauliza, anasema assalamu alaikum Sheikh.
Naam. Wa alaikum salam.
Anasema vipi wale watu wanaosema kuwa wapo separate, yani wapo hawajaoana kwa ajili ya masuala ya kupata benefits, yani ile ruzuku tunazopewa za serikali, hali
Pesa za serikali
Yaani wapata,
ya kuwa bado wamo kwenye ndoa yao. Je, nini hukumu yake swala hili?
unajua niwekeni wazi, mi maisha ya huku siyajui, sijawahi kuishi.
Sheikh Ibrahim, mchambulie kidogo, funulie kidogo.
Haya, inshallah.
Yaani kusema wako separative, yani wanaishi wao kwa serikali wanahesabiwa wanaishi mbali mbali,
mbalimbali, lakini
Naam.
lakini wao wenyewe kumbe wanaoana
wameoa
Wanadanganya system, tunadanganya system
kwa
ili kupata pesa.
kwa kupata pesa, kwa sababu mume akiwa yuko single na mke akiwa yuko single, yeye na watoto huku atapata pesa, na huyu mume atapata pesa na atapata kulipiwa nyumba yake, na huyu mke atapata kulipiwa nyumba yake, alafu kinachukuliwa hapa ni watu na spend,
kupata pesa.
Na wakisema wako pamoja watakuwa nyumba ni moja tu, na pesa kidogo watapunguza.
kwa sababu inabidi mumwekee wazi aweze kujibu huu swala correct.
Sawa, nafikiri mimi nasikiwa au
Na wewe unasikiwa ni wasemaji wa
wenye kuuliza.
wewe waulizaji ndo watakiwa. Haya, sasa hapa suala lilokuja ni masala ya mume na mke kudai kudanganya serikali kwa kuwa wanaishi separate ili wa benefit kwa kile kinachotoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na muwe na wakweli. Je, haimaanishi tuwe na wakweli si tuongopee? Maanake nyinyi kuweni wakweli na ishini na wakweli. Sangine unaweza kumwambia mtu bwana, wewe usiswali lakini kaa na wanao swali. Kwa Mungu haitakiwi hayo. Mungu atakiwa wewe uswali na usitosheke kuwa wewe waswali kisha ukatafuta marafiki wasio swali. Manake wewe swali na tafuta rafiki anaye. Kwa hiyo manake wewe kuwa mkweli katika maisha yako na tafuta kuishi na rafiki ambaye kwamba pia yeye tabia yake ni mkweli.
Niwaambie kitu, muamini musiamini, yule anayeona ana benefit kwa kuidanganya serikali, hata kama ile serikali si ya Kiislamu. Jamanini, hatujaruhusiwa sisi Waislamu kumdanganya sio kwa Muislamu kwa ajili ya maslahi yetu. La, ni makosa wewe kumdanganya sio kwa Muislamu, sema wewe wake tupate maslahi bwana, pesa zao, pesa makafiri. Anakuambia wewe kafiri, mtukulie pesa zake nani? Maadamu kitu huna haki nacho, huna haki nacho. Tukua kitu kwa haki. Na niwape kaida hini, wallahi hii kaida kila mmoja aiangalie vizuri ataikuta. Wana kaida wanasema, man akala bibatilin jaa bihaqqin. Narudia tena, man akala bibatilin jaa bihaqqin. Ukila kisokuwa chako Mungu atakupa njaa kwa chako. Leo kuna watu wengi wanaleta vyakula nyumbani, wao wenyewe hawezi kuvila. Sijasema kila afanyao hivi ndiye huyo, msitukue hukumu, lakini nakupa mfano. Wewe unaleta skirimu, mimi mmoja sili skirimu, lakini nanunua skirimu nyumbani, lakini hainidhuru mimi. Lakini nakupa mfano, kuna mtu anaitamani aswa, lakini hainifai. Kula basi, umenunua, kwa nini ununue na haikufai? Sasa kuna watu Mungu anawatesa kwa sababu walikula mali ya batil. Anakuweka na njaa kwa haki yako we mwenyewe, sikuwa huna, unacho, lakini ukalala na njaa. Leo sijui nitakula nini. Hauna nini? Kwani hamna chakula? Jua mimi na cholesterol, jua mimi na sukari, jua mimi na pressure. Ndio utakuwa na njaa na chakula kipo, unafunga usiku. We danganya serikali, kishtuka mama amesijui ameshikwa na pressure, mama sijui amenini. Si umedanganya serikali huko ili upate hela? Mungu akatoa maradhi from nowhere. From nowhere. Unasikia unataka mara mkeo sijui anatakiwa hichi, mara mtoto wako anatakiwa hichi. Na Mungu akitaka kukutesa maradhi ya Panadoli, wewe unakwenda kulipa 6,000. Ilikuwa kwa Panadoli tu. Au pengine sisi kuna majani kule tunaita mvumbani. Ni mvumbani tu chamshe basi unwe kwisha. Lakini hiyo vipimo hichi tena, kila ukipimwa ambia hakuonekani kitu. Sijui nini nimepata hasadi, hukupata hasadi, kupata yoyote. Na watu na sio Waislamu tunapenda kusingizia. Yaani we Mungu hana la kukuadhibu ila hasadi. Wajua mtu kupata hasadi maana yake nini? Ni kwamba yeye swala zake tano, chakula chake cha halali, hasengenyi, hapokonyi. Sasa Mungu anataka kupa mtihani kwa hasadi. Wewe nyumba ukao umeyadhulumu mayatima, nyumba ukao ni mirathi umeichukua, sijui hichi na hichi na hichi. Hasadi bwana zinifuata, hasadi adhabu, dhulma kibao, kisha unasingizia hasadi. Yaani we Mungu hana njia ya kukutesa. Mtume wewe huna makosa. Sasa ngoja tukupandishe daraja kwa hasadi. Wewe baba, jipime, jitazame, jifanyie screening. Leo mtu akiumwa na ubavu anakwenda kwa daktari, anakwenda kwa GP, si ndio? Mnaita GP, sio? Lakini mambo akiona anaenda msobe msobe, nenda pia kwa GP ya kuangalie una madhambi gani wewe, una mukhalafa gani, una makosa gani, wamkosea nini Mola wako? Lakini masidi asije mazangu hawatupendi, tunaona sisi tuko Ulaya. Mbona wale uko Ulaya wenyewe kina Elizabeth hawashiki? Usuje wewe tu kwa lipi?
Tayeb.
Kwa hiyo swala lilikuwa ni
Kwa hiyo hukumu yake ni nini?
Suala lilikuwa
kusema urongo, haifai ndugu zangu.
Sasa hapo kuna masuala mengi, lakini tuulize.
Angalia, hakuna kitu shanii kibaya katika Uislamu kama uongo. Hakuna kitu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa masala haya, ya Rasulullah, ayasriqul mu'min? Mtu yoyote hapa kumwambia fulani mwivi yule, mimi mwivi, Sheikh, tuheshimiane. Anakuwa mkali mtu kumwambia mwivi. Lakini Mtume aliulizwa, muumini anaweza kuiba? Akasema kad yasriqul mu'min, muumini anaweza kuiba. Ndio. Haya, jingine uzinzi. Mtu hakuna anayekubali kwamba fulani mzinzi. Lakini Mtume aliulizwa, ayazni almu'min, Muumini anaweza kuwa mzinzi? Mtume akasema naam, kad yazni almu'min, muumini anaweza kuwa mzinzi. Lakini alipoulizwa, kuna mtu achezea chezea chupa ya maji,
Huyu mtoto mkatazeni.
ayakdhibu almu'min, muumini anaweza kuongopea? Mtume sasa akasema la yakdhibu, muumini haongopei, muumini haongopei. Katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam anasema yatba'u almu'minu ala alkhilali kulli, muumini anaweza kuwa na sifa yoyote ya kubalika, illa alkhiyanata walkadhib, ila kukhini na uongo. Muumini haiwezekani kuwa muumini na muongo. Wajua maana haiwezekani ni vipi? Kama mimi nikwambie bwana, na ndege nitakukupa lakini hairuki, utaita tena ndege? Tofauti ya ndege na gari ni nini? Maanake sifa ya ndege ni kufanya nini ikiwa hairuki? Sasa sifa ya muumini ni kutokuwa muongo. Ikiwa ni muongo hoyo maana yake nini? Si muumini. Si mimi niliyosema, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa wewe ongope, alokwambia wewe umuongope serikali nani kwa kutaka kupata riziki?
Riziki
Dunia
Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
alafu nikaha vipi? Huyo
Naam.
mwingine huona wasiwasi na hiyo nikaha pia.
Sasa yeye amekwenda kuishi, uko tayari ajiandike wanaishi separate, watoto wanaishi kivyao na nini kivyao. Mitihani Mungu atakuja kukupa na mitihani kama mnavyojigawanya, na Mungu atawagawanya mitihani, huyu akupea, huyu ampe yake na huyu ampe yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio
Kwanza wewe muumini Muislamu mwenye ghera na Islamu wako, wewe uko yani nyumbani kwako, aje fahali kuspeksheni nyumba, wewe ingie kabatini au ingie mvunguni umwate mkeo. Hii jamani, ni mume aina gani wewe?
akaguza nyumba.
Au ni Uislamu wako uko vipi wewe? Yani mko separate, mmedanganya huko. Sasa nyumba haijakuangaliwa na wewe uko nyumbani, lakini ujifite umwate mke na fahali mwingine anahojiwa na pengine. Ala kulli hal, jamani, tufikirieni sana, tumcheni Mungu.
tumcheni Mungu.
Kwa hiyo hizi pesa anaokula zote ni za haramu, hizi zote pesa anaokula siku zote anakula za haramu. Sasa suala, ustadh, takutubia nizirudishe charity, sizirudishe kwa serikali. Serikali na si ni watu, serikali ni watu, zirudishe kwenye charity. Lakini dhambi unazo, wajua haimaanishi mimi nikikuibia nikikuregeshea pesa zako sina dhambi. Nina dhambi za kukuibia, lakini sina dhambi kwa mmekuchukulia. Nilikuibia mmekuregeshea, lakini zile dhambi za kuiba zipo. Sasa wewe regesha charity. Kisha na utubie, umuombe na msamaha, mwambie ya Rabbi tubna ilaik, nimetubia. Urudi kwa Mwenyezi Mungu, mlilie, umuombe msamaha. Si sawa jamanini, tusiangalie tu kupata benefit, si kila benefit nyingine ni moto. Tuta benefit moto baba. He, tuweni makini. Naam.
Shebra, mimi na swali.
Ha, mpe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, mimi nina maswala mawili.
Naam.
Naona maswala mawili, moja litaweza kutupa faida kwa sote tunaoishi nchi hii. Moja ambayo imenikumba mimi wakati mwezi wa Ramadhani uliopita nilipokuwa Umra, nilikutana na watu wawili mpaka watatu wakati tunafanya Safa wal Marwa, walikuwa wanakunywa maji. Kwa hiyo nikawauliza, vipi jamani, mbona mnakunywa maji? Akasema sisi usafiri tunaruhusika. Hebu Ramadhani, hebu tuwekee uwazi
Ramadhani.
Sasa wewe uliwakuta wao kwenye Safa wal Marwa
juu hili. Sisi sote tuko Safa wal Marwa, wao kwenye ile ukipita pale, si unachukua maji yale unakunywa, unakunywa, unanawa uso. Sasa wao wakawa wanakunywa. Nikashangaa, nikauliza vipi? Akamwambia wanaume.
Wanaume wanawake?
Akamwambia vipi? Akamwambia sisi wasafiri.
Ah.
Mimi nikauliza wale wenzangu, mai inakubalika hiyo? Akaambia. Mimi nikauliza mna muda gani toka mje hapa? Akasema tuko 3 days now. 3 days bado mko safirini.
طيب.
Naam.
Kwa hiyo hilo swali langu la kwanza,
Naam.
au utajibu hilo?
Huyu swala lake ni kuwa amekwenda Umra Ramadhani, akiingia akakuta kwenye Safa wal Marwa jamaa huipigia mai, yani hunwa maji ya kunywa. Umenifahamu ha? Sasa suala ayasema akawaulizia nyinyi, mbona mwanywa mchana Ramadhani? Unakwambia we are foreigner, si ndio?
Msafiri. Wanasema tuna travel.
Travelers. Foreigners ni wageni,
Ugeni lakini si usafiri.
msafiri eh?
Ugeni si usafiri lakini. Ugeni si usafiri.
We are traveler. Kusoma ni huku huku, sisi ni wageni,
Usafiri.
wasafiri, sisi ni wasafiri. Akauliza how long uko hapa? Moja moja, manake mengine kitakutimiza yote. Akasema 3 days. Je, hii yafaa? Tumesikia swala wateni hapa. Kula kwa ajili ya safari yafaa, lakini ni ipi safari ya kula?
Basi una tuzo kina mama. Baadhi yao.
Mungu awabarikie, awabarikie wao na awabarikie na kina baba. Lao si kina baba ungekuwa hakuna kina mama. Sijui mmenifahamu Kiswahili. Kula kwa ajili ya safari kuko kwa maana yaruhusiwa, lakini sasa suala ni safari gani inayoruhusiwa ule? Tuko hapa kwa sababu Qur'ani imetaja. Qur'ani mambo yaliyotaja kuruhusiwa kula ni watu wawili, ni msafiri au maridhi. Faman kana minkum maridhan au ala safari, hawa ndo wa kulipa, faiddatun min ayamin ukhra. Na wale mtu watatu ule ala alladhina yutiquna fidia, ule halipi, yule yuwatoa badali. Wa kulipa ni watu wawili, ni alokula kwa ajili ya maradhi au alokula kwa ajili ya safari. Tuko hapa vizuri. Sasa ni safari ipi mpaka wewe uwe wafaa kula? Wanazuoni kwanza wameipa taarifa ya safari. Unajua saa ingine unaweza kusema wewe ni msafiri, kumbe wewe hata si msafiri. Na msafiri katika milango ya fikihi anatofautiana katika kila sekta. Unaweza kuwa wewe ni msafiri katika swala ukawa si msafiri katika swaumu. Unaweza kuwa wewe ni msafiri katika swaumu na swala, si msafiri katika kutayamamu. Sijui hapa mmenifahamu? Mmenifahamu hapa vizuri? Msafiri katika, sisi tuko katika masala ya funga. Msafiri katika kufunga kuna wasafiri aina mbili. Kuanza kuitwa wewe msafiri ni wakati gani, na kuwa wewe sasa ni msafiri ni wakati gani? Manake mimi hivi sasa mathalan mimi nimeswali alfajiri hapa au wewe nani hapa mtu wa Coventry?
Sheikh Ibrahim.
Wengi wao.
Usiniambia wengi wao, sema mimi tu. Unaogopa kuniambia wengi wao. Ule ufanya namna gani? Manake sote sema mimi. Sheikh Ibrahim. Sheikh Ibrahim ndio imamu, ndio kiongozi wa watu wa Coventry, si ndio? Ameswali alfajiri hapa Ramadhani, akaondoka hapa kwenda zake wapi? London. Baada ya swala
Alfajiri.
yeye yuenda London, lengo kwamba anaondoka saa 3 atachukua ndege aende zake wapi? Afrika. Tuko
Hata hiyo leo pia safari.
watasema fupi. Si hapo tu London, hapo anaenda kwa miguu ndio utapajua kwamba ni hapo.
Usione umepanda gari uko kwenye moto we raha, nenda kwa miguu ndo utaijua London ni hapo, tena siku za baridi. Tumefahamu ha? Manake nikikwambia hapa na London ni safari, si safari? Ni safari. Unajua safari haikisiwi ndege na gari, yaikisiwa masafa, distance. Distance, utaangalia ile distance ni hapa na wapi, khalas utakusuru au utakula. Sasa huyu ametoka hapa yuenda zake London, from London to Africa, afaa kula kwa ajili ya yeye ni msafiri? Jua jibu vile ujuavyo wewe. Ameondoka, listen to me very careful. Ameondoka hapa baada ya kuswali alfajiri, yuenda zake Heathrow. Heathrow yuelekea zake moja kwa moja mpaka wapi?
Zanzibar.
Zanzibar. Afaa kula? Wejibu vile ujuavyo, bora jenga hoja. Afaa kula au hafai? Jenga hoja. Afaa kula hafai? Ha? Kwa nini afaa?
Anafaa
Kwa nini anafaa?
kwa sababu msafiri.
Haya, mimi nasema hafai. Mimi nasema hafai. Kwa nini hafai? Sababu si msafi. Hii yoyote anayetoka kwenye mji baada ya swala alfajiri haitwi msafiri, sababu saumu inaanza saa ngapi?
Saa 10.
Kabla alfajiri.
Jamanini, hamfungi nyinyi? Mbona hamujibu? Utakao nyote mujibu, ili swala sote twalijua. Au kuna ikhtilafu ya wanazuoni wengine baada ya alfajiri, wengine rafiki yangu uko wapi? Saumu inaanza wakati gani? Kabla alfajiri inaanza saumu. Kwa hiyo ina maana kabla alfajiri ukiwa mjini wewe inakulazimu ufanye nini? Ufunge. Huyu katoka baada, huyu katoka baada, ina maana katoka baada kuwa saumu ishafanya nini?
Alfajiri.
Shamwingilia.
Ishamlazimu, sina memwingilia. Huyu katoka baada saumu ishafanya nini?
Shamlazimu.
Lazima kwake yeye afanye nini?
Afunge.
Lazima kwake yeye afanye nini? Jibuni nisikie, lazima kwake yeye afanye nini? Afunge. Sawa? Yeye sasa kaondoka hapa na swaumu, kinachomfaa yeye ni akizidiwa ale, kwa sababu swaumu ilimfikia, hufai tena wewe kula ila kwa kuzidiwa.
Ile ruhusa safari haitibana.
Hakuna ruhusa safari hapa.
Ni ruhusa ya
Sasa ruhusa hata hapa hapa wewe ukiwa uko hapa ukizidiwa utafanya nini? Utakula. Jamani, tufahamu vizuri.
Maradhi hiyo ni maradhi sasa sema.
Mmezidiwa tu. Wajua waweza kuwa si mgonjwa, lakini saumu imefanya nini?
taklifu.
Njaa imefanya nini?
La yukallifu imekuzidi.
Njaa imekufanya nini?
Kushinda nguvu.
Jamani, nyinyi mbona njaa imekuzidi? Au haiwezi njaa ikakuzidi?
Wana njaa
Au una njaa? Nitawaruhusu. Mimi niko tayari, mimi angalia sishikwi na njaa nikikaa mambo kama haya, alhamdulillah.
ndio chakula.
Napata energy. Njaa imekubana mpaka kujibu huwezi. Kwa hiyo unaruhusiwa fanya nini?
Kula.
Kula. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha.
Ila yuridu llahu bikum
Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul, Mungu hataki mazito. Njaa imekubana, kula. Sasa huyu tumwambia wewe lazima usafiri na swaumu. Sasa yeye anasafiri, lakini kwenye mlango wa swaumu haitwi ni sasa msafiri ni upi?
yusra.
Ni yule aliyotoka mjini kabla ya swaumu wakati wa swaumu haijaingia. Huyu anajua mimi kesho nitasafiri. Swaumu inaanza saa ngapi? Saa 10 kamili, saa 9:30 ondoka.
Kama taka kusema
Kama ataka kuisevu ile siku kwa mahali mahali. Sijatoa ni njia, lakini naelezea ni masala sharia.
akimbia mara sharia
Simwambii fanya hivyo, lakini nasema lao mtu ataondoka hapa saa 9:30 usiku, amefika katikati baina London, ndo mwadhini wa alfajiri waadhiniwa, mwenyewe mimi sitaki kufunga. Ana haki hana haki? Yani aruhusiwa haruhusiwi?
Kwa nini anaruhusiwa? Kwa sababu yeye yuko ndani ya safari. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri hapa Hii.
Sana.
Sasa ameondoka amefika Zanzibar, ameondoka amefika, umeondoka umefika wapi kufanya umra?
Maka.
Maka. Mfano wa Zanzibar ndio mfano wa Maka. Tofauti kule Zanzibar na huku ni Maka. Ukifika twakuuliza aim yako to stay here, how long you been staying here? 3 days. Kula zote,
Sali safari zote.
swali safari zote. So utaka 3 days? Almost. I don't know. I don't know.
One month.
I don't know. Maybe I don't know. Madamu you don't know and you don't know kwamba we ni msafiri au si, you have to know.
Nchi imekupendeza.
Yoyote anayesafiri hajijui. Jijue na wewe kwamba hujulikani kuwa na wewe ni nani?
Safari.
Msafiri.
Ikiwa ngojea kitu maalum
Sijui umenifahamu hapa Kiswahili? Mimi nenda lakini sijui nitakaa siku ngapi, na mimi pia sijui kama wewe ni msafiri wa siku ngapi, kwa sababu wewe bado si msafiri. So sharti ya usafiri ni sharti ujijue, mimi nitakaa siku ngapi. Yoyote anayesafiri anajua lengo ninaloliendea mahala fulani, nitakaa more than 3-4 days except ile siku ya kuingia na siku ya kutoka.
kutoka.
We automatically ukifika pale ushakuwa ni resident wa ile sehemu. You understand what I mean? Kuna vijana hapa lazima tuwafahamishe fahamishe. Ndio zen?
Sasa
Jamani, hapa mmenipata vizuri? Yoyote atakaye kwenda sehemu akaamua kukaa more than 4 days, 4 days ile siku ya kuingia haimo na siku ya kuondoka, huyu huitwa muqimu, yani aitwa ni mtu wa resident ya sehemu kama ile. Kwa mfano mimi si nimekuja hapa, Mwingereza hanitambui kama mimi ni mwenyeji, lakini sisi tuzungumzia sharia ya Kiislamu. Mimi hapa nitakaa siku ngapi? Moja, mbili, tatu. Leo juma ngapi? Jumamosi. Nitakaa Jumamosi. Jumamosi haihesabiwi siku ya kuingia. Nitakaa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Sawa? Lakini hii Jumatano nitarudi. Hizi siku zote tatu mimi nafaa kula. So sijakaa siku nne isoko ya kuingia na ya kutoka. Lakini nitakaa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi ndo nitarudi. Automatically mimi nia tu ya kukaa hapa hizi siku nilozitaja. Kama mimi nimekuja kukaa London 1 month, automatically siku nilipoingia London swala nazipiga. Muona leo mimi nimepiga ni kasri, msione kwamba kuanzia nitokapo Kenya mimi nilipoingia London mimi nilifunga kukusuru, sikusuru wala si combine swala. Nishakuwa mtu wa London, ingawa serikali hainitambui, lakini sharia ya Mungu yanitambua.
naitambua.
Mimi nitakuja nitarudi zangu bwana, visa zangu na return ticket. Kuwa na return ticket, hiyo return ticket ni mipangilio ya ndege, lakini mipangilio ya kimungu ukiwa wewe utakaa mahala, na ndio Mtume akasema adhiyafatu thalathatu, ugeni ni siku ngapi?
Yeah.
Maana baada ya siku tatu wewe si mgeni tena tu, bado utakusuru bado. Sasa hufai kukusuru, hufai kula kwa ajili ya Ramadhani ikiwa utakaa zaidi ya siku 4. Sasa sikiza kwa makini, kuna masala yaitwa wewe umeenda mahala kwa kitu, kitu kile chaweza kupatikana leo na kesho, chaweza kupatikana less than 4 days, yani chini ya siku 4. Ukawa nia yako utakaa chini ya siku 4, lakini kukatokea mabadiliko, ikawa kila siku yawezekana kesho, kesho, kesho. Hii yaitwa masala almutawaqi'u husuluhu, kitu ambacho kwamba chawezekana kupatikana kila unakwenda kurenew passport yako, unaambia njoo kesho, njoo kesho.
Okay. Na ukweli from the beginning, kuanzia mwanzo kile kitu kilikuwa chawezekana kupatikana less than 4 days. Ni matokeo tu yamebadilika, mashini imeharibika, tuna spare, tuisubiri, kesho itaingia, kesho itaingia, kesho itaingia, kesho itaingia. Umenifahamu? Una mgonjwa unataka kumwangalia, kwani wewe utakaa hospitali siku ngapi? Ah, daktari ananiambia kama siku mbili tatu. Na hospitali zenyewe ni kama hizi za kwenu. Maanake hospitali za huku kila ukikaa sana ni mzigo kwa hospitali, lakini hospitali za kwetu kila ukikaa sana ni faida kwa hospitali. Wajua hospitali za kwetu mgonjwa akitoka wale madaktari hulia, ni kama hoteli. Anapotoka ule mgonjwa ni mteja, manake ametoka mtu anayewatilia uchumi, wanalia tena ukiwa ICU. Wale wakipata mgonjwa ICU wanaona raha, alhamdulillah.
Masaibu qaumin inda qaumin fawaid.
Waarabu wanamsema masaibu inda qaumin fawaidu inda qaumin akharin, matatizo ya wengine ndio faida kwa wengine. Wanao mzungu kizungu pia msemo wanasema alhasili. Sasa mimi nimeenda kuangalia mgonjwa, nimeambiwa siku mbili siku tatu, lakini yule mgonjwa kila ikikaa hali mara inakuwa mzuri, mara kuna wengine pressure mara upanda mara ushuka mara upanda, kama vitu kulaya mara upanda zikishuka, si ndio? Na kule kwetu hakuna kishukacho,
Nikupata
nkupanda tu, kipandacho hicho panda hupazwa hata kipande. Kuna kupanda na kupazwa. Kupazwa ni ile kama una nyoka akiwa mkubwa upazwa. Sasa tutakwambia wewe waweza kukaa ukafanya nini? Ukafunga, ukala au ukakusuru mpaka 18 days basi. Na hii 18 days hazikutukuliwa tu kiakili, ilitukuliwa wakati wa Fathi Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, si Fathi Makka, ni Umratul Qadha, kwamba alikuwa tarajia wale watamtarajia wamwambie ndo kesho ufanye umra, ndo kesho, ndo kesho, ndo kesho, ndo kesho, ndo kesho. Umefahamu eh? Mtume akakaa 18 days akawa yeye anaswali safari, yani anaishi kama msafiri. Kwa sababu gani? Ilikuwa tarajia watamruhusu kesho, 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 kesho. Lakini jambo from the beginning, kuanzia mwanzo umelijua hili haliwezekani chini ya wiki. No. Tumefahamu eh? Tumefahamu vizuri.
vizuri sana.
Kwa hiyo kula yaruhusiwa, haiangaliwi pale ulipokwenda mpa starehe au ni pa dharubu. Sasa wewe umekwenda kijijini kukaa, umekwenda tablighi mathalan kijijini, shida, umekwenda utaka kukaa mwezi Ramadhani mzima, ule kwa ajili wewe ni msafiri eh. Umefahamu eh?
Hapo hapo kidogo mimi nataka kuongezea hapo.
Haya.
Fanye mimi nina wake wawili, mmoja naye hapa, mmoja yuko Zanzibar.
Simwekee microphone.
Sasa nikafanya safari hapa kwenda Dubai.
Kuna kweli ama ni mfano?
Usimuulize mkweli, mkewe pengine umsikiza huko.
Nikafanya safari hapa kwenda Dubai. Na mke wangu aliko Zanzibar, akatoka Zanzibar akaenda Dubai, tukakutana Dubai pale mwezi wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Tukakaa siku tatu. Katika zile siku tatu mchana ule tunaweza kufanya
Ikiwa ule mchana hukufunga,
kwa sababu si umesema tu kwamba tuna nani tusifunge kwa siku tatu zile ambazo tu
ndio nimekwambia. Ngoja, ngoja, ngoja. Yoyote ambaye kwamba ameruhusiwa kutofunga aruhusiwa kufanya atakalo ambalo ni halali.
ni msafiri mimi pale sasa.
Ndio ashakujibu kwa
Sikia vizuri.
Sawa sawa.
Yoyote aloruhusiwa, sisi mimi nimewaambia hapa watu walioruhusiwa ni aina ngapi? Tatu. Faman kana minkum, mgonjwa ameruhusiwa asifunge.
Maria
Mgonjwa si ameruhusiwa asifunge, afaa kula, afaa kunwa. Usiniulize je, kunwa dawa, je sio kula hichi, je kula nyama mbichi, je kula nyama ya kuchoma. Ni mgonjwa aruhusiwa kula madamu yeye yuwala kwa kiegezo gani cha ugonjwa. Usiulize atakachokila ni kipi, ale atakacho ale apendacho, bora iwe ni halali.
bora halali.
Sawa, mbuzi kondoo awe ni halali. Mwingine ni msafiri. Tukisha kusema wewe hapa waruhusiwa kula kama msafiri, kila kinachoruhusiwa msafiri Kukifanya siku ambazo kwamba si Ramadhani, anaruhusiwa kukifanya akiwa ndani ya Ramadhani. Ikiwa hajaelewa basi wewe ataka lingine, ataki usafiri.
Endelea swali lako ni
Swala langu jingine ni kwamba ili itakuwa benefit labda kwa sote tunaoishi hapa Uingereza, ni kwamba tunafanya kazi sote, lakini huwa tunategea wengine.
Naam. Naam. Naam.
Tunaona kwenye ukanda ukiwekwa, mara ushingie chooni, mara sijui umetegea tegea, alafu end of the week unalipwa.
Sija kufahamu.
yani
Wafanye kazi sawa sawa,
manake
Ni hivi, ni
kuajiriwa.
Naam.
kwamba tunafanya kazi
Naam.
kama warehouse au popote pale,
Naam.
huwa tunategea
Kutulia kwenye kazi wanakusudia.
kwenye kazi, tunaingia chooni.
Izzuddin anakusudia kazi ya masaa 8, lakini katika masaa 8 utategea saa 1. Katika kulipwa unalipwa masaa 8. Hilo ndio swala lake.
Ndipo hapo. Haya. Ndugu zangu, katika jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelitaja kwa kuliharamisha yeye mwenyewe, si zina, si pombe, ni dhulma. Anasema inni haramtu dhulma ala nafsi.
Subhanallah. Subhanallah.
Mungu ametuharamishia sisi pombe, lakini hakusema pombe hata mimi mwenyewe ni haramu. Mungu ametuharamishia sisi zina, akatuambia wala takrabu zina, akasema mimi mwenyewe si zini. Unajua saa ingine mtu kitu ukimwambia mimi mwenyewe sifanyi, na wewe taka mwambie mtoto wangu mimi, watoto wako mimi mwenyewe siendi baharini, manake inakuwa na uzito, si ndio?
Naam.
Sasa Mungu anatuambia inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma mimi mwenyewe, mimi si dhulumu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hadhulumu kabisa. Kisha akatuambia waja'altuhu mahraman alaykum, na nikaiharamisha ni dhulma, fala tadhalamu, msidhulumiane.
Naam.
Sasa dhulma ni nini? Mtu anaweza kukwambia Mungu ametukataza tusidhulumiane. Dhulma ni nini? Dhulma ni kukifanya kitu sivyo kilivyo. Kitu chochote ukakifanya sivyo, yani kitu chatakiwa kufanywe ndivyo ni hivi, wewe ukakifanya sivyo. Kitu ukifanya sivyo sivyo. Wewe watakiwa masaa 8 wewe kazini, wewe ukawa masaa 7 kazini, ni dhulma. Wewe watakiwa masaa 8 haya ufanye kazi hini, wewe masaa 8 ya leo ukafanya kazi sio hini, ni dhulma. Na siku hizi watu wengi wanadhulumu hawajui, haswa kuingia hizi mobile. Yeye ana kazi lakini amekaa, ngoja ni past time. Wewe kwani umeandikwa kazi kwa past time hapa? Au umeandikwa kazi kwa kufanya kazi? Yeye anaona ni kupass time, kumbe yeye hajui kwamba anadhulumu. Ngoja hebu wewe umepewa ku break kwenda kunywa chai nusu saa, utatukua saa nzima. Chai ilikuwa moto sana, iate. Sasa hizi dhulma, sisi tunaona dhulma, wajua mtu anaona dhulma kutukua haki ya mtu tu, la, hata kwenye kazi. Kazi wewe umepewa uifanye namna hini, usipoifanya vile ilivyo itakiwavyo, tutakwambia wewe umedhulumu, ni makosa, haitakiwi. Sasa wewe wategea tegea. Kuna wengine wajifanya ni disable. Dhulma. Umeona mtu akishuka ana kiwete na hana kiwete, akisha kutoka pale mzima, akiingia nyumbani mzima. Dhulma. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, safari moja aliwaambia watu, akamwambia innakum takhtasimuna fiya, nyinyi huja mkaleta kesi kwangu mimi, walaalla ba'dukum alhanu bihujjatin min ba'd, henda wenzenu ni mahodari kujiakti na mimi ni binadamu, musidhanie ukaja ukanielezea Rasulullah ukafanya hivi ukafanya hivi, lakini si Mtume katoa hukumu, mimi nitatoa hukumu kwa maelezo. Mimi sengine binadamu unanichukua wewe, umekuja umenieleza maelezo, hii haki yako, na kuna watu ni hodari Yaani kuna mtu hodari anaweza kukutolea hoja mpaka hii miwani yako ilikuwa machoni ukamwambia pole, nisamehe, nimekudhulumu, shika mwenyewe. Na wewe miwani yako wewe mwenyewe. Yaani mtu akakutapeli chako wewe mwenyewe ukavua saa wewe mwenyewe, shika, pole ndugu yangu, nisamehe na siku zile alikuwa mmeivaa na wewe saa yako alipokuwa mahodari. Sasa Mtume anambia msione mimi nimehukumu ukajitoka kina kifua, hata Mtume kapitisha, mimi binadamu, lakini jua nimekukatia haki ya mwenzako, nimekukatia moto. Sasa wewe usiseme hatuwafuatilii bwana wenyewe, kwani wakitaka wenyewe wajinga hawa jamaa. Ni binadamu. Binadamu aweza kuwa mjinga time yoyote, yule ujanja wake aweza kitu kidogo tu, au wao isikutongee uaminifu wao juu yako wewe ukamwona mtu mjinga. Jua wewe wahesabiwa, jua wewe ni haki hiyo waila. Sasa ni makosa ujifanye disable, ujifanye sijui hili, ujifanye ni hayo, wengine ujifanye hana mume na ana mume, wengine ujifanye hana mke na ana mke. Kwa lengo gani? Ili upate cha zaidi. Jamani, shani sikupata, shani ni kile ukipatacho Mungu akubarikie. Ni wangapi hupata hawapati baraka? Ni wangapi? Waweza kupata shilingi angulo hizi paundi 20, ikikutoka ikutoke moja, naweza kupanda paundi 200 zikatoka zote. Sasa wewe na yule alopata 20 bora? Yule mpata 20 ametoa moja, zimebaki 19. Wewe mpata 200 na hizo 200 umezitoa, hujui, ukiulizwa ni good for nothing, hujui umetumia kwenye nini nini, kwa sababu umezitukua kwa njia sio. Sisi tunaoishi huku kuna watu wanawashangaa wenzao, yule hata hafanyi kazi hiyo, lakini mashallah ana mambo, ana miradi kafanya kweli kweli. Mimi hata si. Jiangalie wewe unaziingiza vipi? Unaziingiza ndivyo au sivyo? Mwenzako anapata kile jasho. Almu'minu yamutu bi'arqi jabinihi. Mtume swalla sallam anasema mumin anakufa na jasho lake ndo linamuua hilo. Sasa Mungu anambarikia kwa kile kijasho kinachomtoka chembamba kila siku kwa ile pesa ndogo. Wewe pesa kubwa, lakini jiangalie entertainment nyingi, pesa zinapotea pumbavu pumbavu, kijingajinga, kishenzi shenzi. Kwa sababu gani? Unakula pesa kishenzi shenzi. Sasa Mungu kufungulia mifereji ya kutoka mikubwa sana. Mfereji wa kuingia wenyewe volti yenyewe ndogo, lakini ya kutoka yanatoka kweli kweli. Nasallallahu salama wal afia. Haya, anasema si mimi mwadhini tu, tuko swala la mwisho.
Assalamu alaikum.
Salam.
Kuswali ni saa ngapi?
Assalamu alaikum.
Saa 4 au kuswali saa ngapi?
Saa 4.
Adhana saa ngapi? Anauliza.
Kuswali.
Sunday.
Kuswali
Saa 4 ustaz.
Imebadilisha time hapo.
hii haimo. Una dakika 45 ndo kuswali. Basi kama dakika 45, swala la mwisho hili.
Basi hawajabadilisha hapo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nakushukuru kwa kutembelea.
Wewe bwana uko nchi za kizungu utashikwa pale, utashtakiwa. Kile andikwa ndo kina nguvu kuliko kinachosemwa. Ehe.
Maalim, nakushukuru kwa kutembelea na nitafurahi kama inshallah utaendelea kuhubiri umoja na mshikamano kwenye masuala ya ibada kwenye na majumuiya yetu inshallah, nadhani utasaidia vya kutosha katika ziara zako za UK na vile vile nyumbani unakotoka kuna markaz, kuna college ambayo mko nayo ya Kiislamu au umezungumzia sana masuala ya elimu.
Asante.
Kama mtu anataka kuleta mtoto wake labda kuna markaz zote ambazo mnazisimamia, kwa sababu alhamdulillah knowledge yako ya dini iko very good mashallah.
Kusema kweli markazi ziko, lakini sasa itategemea wewe waiamini markazi gani. Unajua siku hizi na sisi kila mmoja ana mtazamo wake. Kama hizi kazi tumekuwa na mtazamo wetu, na dini pia tumekuwa na mtazamo wetu, hatutosheki na ukibaya. Wajua Waarabu wana msemo mmoja mzuri sana, wanasema lau sakata man la yadri lastaraha alqadhi. Leo wale wasiojua kusoma ndio watanyamaza, basi ulimwengu yani hunu lastaraha alalam, Ulimwengu utaenda shwari, tatizo lote laletwa na wasomi. Ye hakusoma na atakukosoa. Basi kasome angalau. Angalia Mtume asemaje, kuna aliman au mutaaliman au mustamian au andro wake wanne umeruhusiwa. Wala takunil, usioe watano, fatahlika.
Angamia.
Manake ukiwa mjinga ndo hatari. We hupendi elimu, we husomi, we si msomi, wala si mwanafunzi, wala si msikilizi, wala si muhimizi. Unajua maana humuhimizi, mwenye kuhimiza wenye kusoma, kusema nga shekhe jazakallah khair, Mungu akubarikie shekhe, asanta. We maneno gani? Ushenzi gani? Upumbavu gani? Ha, basi weleza wewe usio kwa ushenzi. Yeye kuna watu Mungu amewajalia hukosoa tu kama nzi. Manake nzi, hebu jipige perfume kama nzi atakuja. Haji kabisa, jipake harufu za samaki uangalie. Nzi hajui pazuri, nzi anajua nini? Kama nyuki. Ushawahi muona nyuki choni? Nyuki, ushawahi kuona nyuki choni? Na ukimwona amepotea. Nyuki apenda harufu nzuri. Sasa kuna watu tabia yao mashallah, apenda mambo mazuri, na kuna watu tabia yao ni nzi. Wao wewe ukiona kidonda, wewe angalia sasa hivi una kidonda, hakuna nzi atakayekukurubia, lakini wewe pata kidonda kidogo tu, nzi saa zote. Sasa ziko madrasa, ziko markazi za tahfidh alqurani. Ukitaka tahfidh alqurani peke yake, ziko madrasa za kusomesha elimu, ziko alhamdulillah. Alhamdulillah, khairi bado iko inshallah. Wewe ukiwa naam,
Wewe mwenyewe una run any madrasa au una run any college?
mimi tatizo si sirani, niombee Mungu inshallah. Natamani kuna sehemu, kuna mtu tulizungumza akanambia ana nyumba mahala, nilikuwa natamani mimi niwe na markaz, lakini nataka kufungua markaz ya kuwapa watu practical mambo ya dini. Haitakuwa ni madrasa yani
Watoto wadogo
ni watu wakija hapo, nataka mtu mzima kama anaweza kuja hapo aje atoke, yeye anajua kutawadha haswa practical ni vipi, kuswali practical ni vipi. Hiyo markazi itakuwa kazi yake ni hiyo tu, haina kazi nyingine.
Masha Allah atakuwezesha.
Amina rabbi, ndo aim yangu. Kuna mtu ameshanikubalia ana nyumba yake, ni mimi tu nikirudi nenda nikaiangalia, na ningekuwa sikuyataja haya lakini amekuja kwamba kuulizia.
kukuulizia,
Ambaye kuna taarifa
Mimi watoto wangu juzi nimewapeleka kule niliposoma mimi Yemen, mliona. Na waombeeni Mungu inshallah wanishinde mimi, na pale mimi nilipopungua Mungu awakamilishe wao inshallah.
Mradi Sheikh, Rais wa Tanzania tumeona clip amesema anakupenda sana.
Naam.
Umetumia vipi fursa ile ili kuyakamilisha hayo inshallah?
Kwanza mimi sikufanya nipendwe na yeye, na nikwambie kitu, Mungu amjazie kheri na Mungu amweke kila kwenye njia iliyokuwa sawa itamridhi Mungu, Mungu amuoneshe. Mimi wewe ukiniambia wanipenda na Mama Samia akiniambia anipenda, kwangu mimi itategemea nani apendwa zaidi na Mungu akiniambia mimi anipenda, nione ni muhimu zaidi, kwa sababu mimi kila kupendwa na Mungu kwangu ndio muhimu. Umefahamu? Lile halijanionyesha mimi wala naweza kukwambia sijui hata ile siku ilikuwa lini, kwa sababu sijaiona ni umuhimu katika maisha yangu ya akhira kupendwa na Mama Samia.
wala sikumteza, wala sio kumteza yeye Mama Samia.
Naam, wala sikuwa namfanya Mama Samia hana maana. Mungu amjazie kheri, Mungu ambarikie na Mungu amzidishie na Mungu ajalie kwamba akiwa na suala anipekue, aangalie ili afaidike. Na mimi sitozidisha bidii kwamba kujua Mama Samia, la. Mimi nataka lile lile ile ile nifanyao kwa ajili yake yeye, ikizidisha bidii nizidishe kwa ajili yake yeye, na nisipunguze bidii kwa ajili yake yeye. Na hamu yangu kubwa ni kumridhisha yeye. Akiridhika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, khalas, hilo ndo nilitamanilo na ndo nilitakalo. Kwa hiyo ukitaka ndiye kumridhisha yote, mridhishe yeye. Na waambiwa siku zote, Usifanye, usimuombe, usimwabudu yeye ili akupe, mwabudu yeye ili akuridhie. Akikuridhia, adhashatka ataahu, Mungu akikuridhia vipawa vyake utashangaa. Siona vile vya Mama Samia ukila ulimwengu endrapo, kwa sababu anayependwa na Mwenyezi Mungu, idha habba Allahu abdan nada ya Jibril inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibba. Mtu ashikupendwa na Mungu, utake usitake, waijua I love you by force. Ushaisikia hiyo I love you by force? Ndio hiyo basi, utake usitake, utamwambia mtu I love you by force. Bwana, insha Allah taala, hii ndio nia yangu mimi. Katika nia yangu ni kuleta umoja, si hapa tu nchini Uingereza, ulimwengu mzima. Unajua si lazima mimi na msemo wangu nasema siku zote, si lazima kila mtu awe rafiki yako, lakini jitahidi kila mtu asiwe adui yako. Na usoweza kumfanya rafiki, fanya bidii usimfanye basi. Ukiishi hivi khalas. Sawa? Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie.
Izudin, kidogo yule bwana alipozungumza kumalizia, mimi nilivyomfahamu makusudio yake kwamba Mama Samia aliposema vile
Naam. Naam.
Wewe
ungetumia opportunity ya kwamba kwenda kumuona ili akukamilishia hayo mambo yako unayotaka yale ya madrasa na nini.
Naam.
Salata, salata. Jazakallah.
I think.
Jazakallah, jazakallah.
akwambia kwa nini usichukue fursa hiyo?
Hii nafasi nilionayo mimi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumkimbilia yeye bora zaidi kuliko kumkimbilia mwingine yoyote. Niombe Mungu nizidi kumkimbilia yeye, na lau ukimkimbilia yeye khalas.
Ni mtu mzuri.
Sawa? Mwenyezi Mungu awabarikie. Asante bwana kwa kufahamu.
Ikhtilafu ya wanazuoni.
Ndio hiyo ikhtilafu ya wanazuoni. Muona sasa mimi nimefahamu vingine.